Tunakutukuza Mungu mkuu, Mungu wa pekee, Mungu unayetujali. Saa imefika tuweze kukusikia tena. Nami nakiri mbele ya watu wote walioko hapa, wanaofuatilia na walioko hapa, ya kwamba hekima ya kibinadamu haiwezi kufafanua maneno ya mbinguni, lakini Roho wako Mtakatifu akiwa katikati yetu, akiwa ndani yetu, tunaweza tukaelewa maneno yako na kuyasema ipasavyo. Hivyo basi ukawe nami, lakini pia ukawe na kila anayesikia, na mwisho wa yote utukufu kurudie wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema ukivuka jaribio hili una baraka tele. Nimesemaje? Mlisikia kuna hadithi moja Mwalimu Nyerere alikuwa anaisimulia katika hotuba zake ya kwamba kuna watu fulani walikuwa vijana walikuwa wanakwenda kuposa kwenye kijiji fulani. Na huko kwenye hicho kijiji kulikuwa na msichana ambaye kila mvulana alihitaji kumposa awe mke wake. Na wengi waliokuwa wanakwenda kule katika kuposa walikuwa wanarudi bila yule msichana. Na wakaulizwa kwamba kwa nini mmerudi bila huyo msichana? Hawakutoa majibu ya maana. Lakini wanasema wakati tunapoenda kuposa kwenye kile kijiji, kuna mahali tukifika kuna watu wanatushambulia kwa maneno, lakini hatuwaoni. Hatuwaoni. Sasa kijana mmoja akaambiwa, wewe unaweza kwenda? Akasema mimi naweza kwenda. Akafika mahali, hii ni story Mwalimu Nyerere anasimulia, sio ya kwangu. Yule kijana akafika mahali, akakutana na mtu mmoja, akamwambia unakwenda wapi? Akasema ninakwenda kuposa kijiji cha pili. Akamwambia huko wenzako walijaribu, wenye nguvu kuliko wewe, wenye ujuzi wa kupigana kuliko wewe, lakini wakashindwa. Yule kijana akasema mimi ninaweza. Yule mtu akamshauri akamwambia, ukitaka ushinde, kila kelele utakayosikia usije ukageuka kuisikiliza. Songa mbele. Yule kijana akaenda akakaribia kile kijiji. Alipokaribia kelele zikaanza. Amekuja huyo. Mmoja anasema mkate shingo, mwingine anasema kata sikio. Na maneno yanaongelewa mpaka unasikia kama wamekaribia, choma mkuki. Lakini aliambiwa na yule mtu usifanye nini? Wote walioangalia nyuma ndio waliorudi, maana hawakuiona njia kabisa. Yeye akaendelea kukaza mwendo, akasonga mbele. Alipofika mbele kabisa ndiye akaweza kumposa yule msichana, akampeleka kwao kama mke wake. Mwalimu Nyerere alikuwa anasimulia, anasema hivi, katika maendeleo ukitaka usonge mbele usisikilize kelele za watu. Naongea na watu au na binadamu, sije ukasikiliza, kwa sababu kila mmoja ataongea vya kwake. Na kama tulivyoona shule ya Mungu ilivyo, Mungu hawezi kumfikisha mtu kwenye kiwango fulani bila kumpitisha katika shule yake. Na walio wengi sana kwenye maisha ya sasa hivi tunahitaji tufikie kwenye viwango fulani bila kupitishwa katika shule ya Mungu. Lazima upitishwe hapo kwanza, ili Mungu akukabidhi. Wewe kijana unisikiliza, ili Mungu akukabidhi taasisi inayoitwa ndoa, lazima akupitishe kwenye majaribu na majaribio kwanza, ili unaposhinda ndipo akukabidhi hiyo taasisi. Kuna mahali lazima upitishwe, kubali kupitishwa. Na leo tunaangalia kitu kimoja muhimu kwenye maisha. Ukishinda jaribu hili, ukishinda jaribio hili, umefanikiwa. Haleluya. Niwaulizeni swali. Ni jaribu au jaribio gani katika Biblia ambalo unasema hili kwa kweli lilikuwa kubwa kuliko majaribio yote? Kubwa kuliko majaribio yote. Wale mnaofuatilia katika lugha ya mkoloni, tunapambana na tafsiri ya maneno mawili. Kuna tofauti kati ya temptation na test. Ni vitu viwili tofauti. Mungu hamjaribu mtu, Lakini unaona kwenye Biblia kuna mahali anasema Mungu akamjaribu Abrahamu. Yaani kama vile Biblia inajipinga hii. Huku kwenye Yakobo anasema Mungu hamjaribu mtu. Unapokuja kwenye Mwanzo anasema Mungu akamjaribu Abrahamu. Sasa unaweza kusema mbona Biblia kama huku inasema hivi inajipinga? Haijipingi. Tatizo ni misamiati. Ni misamiati miwili tofauti. Mungu hamjaribu mtu, maana yake Mungu hamtemti mtu. Maana jaribu au temptation inatoka kwa shetani ili akuangushe. Jaribio ni test, inatoka kwa Mungu ili akuimarishe. Haleluya. Kama hujaelewa sema rudia. Nirudie tena. Kuna tofauti kati ya jaribu na jaribio. Tempt na test ni vitu viwili. Shetani anatuletea majaribu ili atuangushe. Kama vile kwa Ayubu. Ayubu alijaribiwa, ile ni jaribu. Ila Mungu anatuletea majaribio ili atuimarishe. Ibrahimu aliletewa jaribio, sio jaribu. Hapo tumeanza kuelewana. Tumeona hizo tofauti zake jinsi zilivyo, eh? Shetani analeta majaribu ili atuangushe. Mungu analeta majaribio ili akuimarishe. Ndio tofauti zake hizo. Sasa katika Biblia ni jaribio gani ambalo unasema hili lilikuwa gumu na zito kuliko yote? Nipe mfano. Jamani, tuko darasani tunajifunza. Nipe mfano. Haya, ndugu yangu hapa. Anasema hili ni zito. Lakini tumegundua kwamba lile halikuwa jaribio, lilikuwa ni nini? Jaribu. Shetani ndiye alifanya ile kazi yote. Tunatafuta jaribio, jaribio la Biblia ambalo anasema katika Biblia, japo umejibu sawa sawa vizuri kabisa, lakini lile lilikuwa ni jaribu, sio jaribio. Jaribio ni kitu ambacho unasema hiki kimetoka kwa Mungu, lakini kwa kweli huu mtihani ni mzito. Wenzetu Waislamu wana hii lugha wanapenda kuitumia sana. Wao wanatumia neno mtihani. Akipitia ugumu ule mzito kabisa anasema huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Hasa na mimi nawaulizeni, ni mtihani gani kwenye Biblia unasema kwa kweli aliyeupitia huu mtihani ulikuwa mzito? Dada yangu hapa. Ibrahim kumtoa Isaka, anasema huo mtihani si wa kawaida. Wa pili, mtihani wa pili ambao anasema huu ulikuwa ni mzito kweli kweli. Mtihani wa pili. Ehe, ndio. Yesu msalabani anasema ule ni mtihani. Mnakumbuka mpaka yeye mwenyewe alisema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Mpaka yeye mwenyewe alisema hii ni nzito kweli kweli. Mtihani mwingine sema huu mtihani huu ndio maisha ya Waisraeli wakiwa jangwani. Yule ndugu anasema ni mtihani. Kulikuwa na maisha mengi pale. Yapi ambayo anasema tukio hili ndio lina mtihani mzito hili? Lolote. Jangwani kuna mengi. Ehe. Lipi mojawapo? Kula chakula kimoja mwaka mzima. Mpaka jamaa akasema tumekinahiwa. Na siku hizi katika staili ya sasa hivi kwa wenzetu wanaonitazama kutoka kule Kenya na Kongo wanaweza wasielewe huu msamiati, lakini Watanzania wana msamiati wao, wanasema mboga saba. Au ni mboga ngapi jamani? Mimi ndio nimekosea, nirekebisheni. Ni saba hivyo hivyo eh? Yaani kwamba ugali ni mmoja lakini mboga ziko ngapi? Saba. Ila sisi tumekulia kwenye mazingira ambayo unaletewa ugali, kama ni maharage ni maharage, mwisho wa kunukuu. Kama sikio ni mchicha ni nini? Mchicha, mwisho wa kunukuu. Ukiwa umejitahidi sana samaki wa kuchoma. Na ukisikia Mpare anakuambia samaki kule kanda ya ziwa linganisha na furu. Hayo ndio maisha tuliyokuwa. Lakini wale jamaa wakawa wanakula aina moja ya chakula mwaka mzima. Lakini waambieni, katika mambo mazito na magumu kabisa Jambo gumu kabisa ni pale unapomwomba Mungu kitu alafu baadaye kinapotea. Hujanielewa? Mnamkumbuka mwanamke Mshunami ambaye alimjengea Elisha nyumba? Ili darasa langu hili naongea na watu au na binadamu? Naulizeni, mnamkumbuka? Kama hamumkumbuki sema hatumkumbuki, niwasimulie. Mnamkumbuka yule mama yule ambaye Elisha alikuwa anatembelea nyumbani kwake, na Elisha alikuwa anakaribishwa kwenda pale kula chakula. Biblia inasema kila wakati anapokaribishwa Elisha alikuwa anakataa. Yule mama akaamua siku moja kumshurutisha. Yaani unabembelezwa mpaka utaenda kula tu kidogo tu, yani kikombe tu cha, yani sisi wa Tanzania na watu wanaitwa wa Singapore tunafanana tamaduni. Msingapore na Mtanzania, usije ukamkaribisha chakula mara moja ukasema amekataa. Huwa wa Tanzania tunakaribishwa mara ngapi? Mara mbili. Karibu tu unasema hapana. Karibu unasema hapana. Jamani, onja tu hata kidogo. Hapana. Hata kipande cha muhogo. Si ndio tamaduni yetu hiyo eh? Ehe. Na Singapore wako hivyo hivyo. Ila ukienda Marekani usije ukajidai na Utanzania wako. Kama una njaa ukikaribishwa fanya nini? Kula. Maana Marekani ukishamwambia tu kwamba atakwambia bwana, can we have food? Ukisema I'm okay, atakwambia oh okay, okay. Anakula. Mshunami alimkaribisha Elisha na Elisha akakubali kwenda kula chakula. Ndio vitu ambavyo nikifika mbinguni nikikutana na Elisha kuna baadhi ya vitu ambavyo nitamuuliza, moja wapo ni hiki. Nitamuuliza Elisha, yule mama alipikapikaje chakula na ubora wake kiasi kwamba ukafikia hatua kila ukanyaga huo mji lazima ale kwenye hiyo nyumba. Ila mara ya kwanza aligoma. Alivyokaribishwa Elisha akala mara moja. Biblia inasema naye kila alipopita hapo huingia humo. Na wakati anafika pale sasa, kwa sababu alikuwa na kulala analala kabisa, ikabidi mtoto huenda wale wafanyakazi, nitumie neno wafanyakazi, wale boyboi wa pale wanaambiwa mpisheni mtumishi wa Mungu alale kwenye kitanda hiki, nyie mtalala nje. Lakini kila wakati amezoea. Yule mama akasema sasa isiwe shida, tumjengee nini? Nyumba. Alipojengewa siku moja Elisha akaingia ndani, Biblia inasema akakuta ile nyumba ni nzuri, amewekewa taa, amewekewa na kitanda. Ingekuwa ni leo tunasema na kiyoyozi na kila kitu kiko vizuri. Elisha akafika akajirusha kitandani akasema wow, hapa panapendeza. Akamuita mtumishi wake anaitwa Gehazi. Akasema Gehazi njoo. Akaja. Akasema huyu mama ametutendea, ona hili lijumba lote hili, atendewe nini? Akasema muite. Mama akaitwa. Yule mama hakufanya vile kwa sababu alitaka favor, si kwamba alitaka upendeleo, sio kwamba alikuwa ni triki yake, kuna kitu anatafuta kwa mtu wa Mungu. Yule mama alifanya kwa sababu anampenda Mungu. Haleluya. Ndio kilichomsukuma. Sikiliza majibu yake. Akamwambia Elisha, akamwambia mama, tazama umetutendea vitu vizuri, sasa ufanyiwe nini? Elisha tena akaongea kwa mamlaka, akasema hata kama ni hoja ya kwenda kwa mfalme, naweza nikamwona mfalme nikamwambia kitu na akakufanyia. Sema. Mama akajibu anasema, ninaishi kwa watu wangu mwenyewe, yani niko nyumbani kwetu. Kwa lugha nyingine, hili ligorofa unaoliona hapa nimejenga kwa hela yangu, sijakopa. Tuko sawa sawa? Mali zote unazoona hizi ni zangu, sina shida yoyote. Nimekufanyia hivi kwa sababu wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Elisha akasema, basi mama, kaendelee na kazi zako. Akarudi. Tangu nimfahamu Gehazi mimi, kwa mara ya kwanza akaongea point. Kwa mara ya maeneo yote Gehazi ukimkuta haongei point, ila kwa mara ya akaongea point. Akamwambia Elisha, huyu mama hana mtoto. Mnakumbuka akamwombea kwa kutamka. Shida ya watu wetu wengine, pastor, hawana imani. Anataka mpaka eti ili ajue kwamba ameombewa awekewe nini? Yaani ukimwambia mtu tu kwamba Bwana asema pokea unachokiomba, pastor, ndio hatuombi kabisa.
Si mnamkumbuka Hana naye alilia pale akutana na mtumishi wa Mungu Eli. Eli akamwambia wewe ni mlevi. Mama akasema hapana, nina jambo langu. Hakumuombea, akamwambia Bwana akupe haja ya moyo, akaamini tayari. Huyu naye akaambiwa mwakani majira kama haya utapata mtoto. Kweli akapata mtoto. Mtoto baadaye akafa. Ndipo nikaelewa kuna mazungumzo mwandishi wa Biblia alituficha, huenda sio kwa makusudi, lakini kwa ajili ya kufikia tu pointi zake akayaacha. Tunayagundua baada ya mtoto kufa. Ndipo huyu mwanamke anamwambia Elisha, sikukuambia wewe ni mtu wa Mungu usiseme uongo? Kumbe walibishana, alivyomwambia mwakani majira kama haya utapata mtoto. Yule mama akamwambia usiseme uongo, achana na hayo mambo. Mimi habari ya kupata mtoto nimefanya nini? Nimeshafuta. Akamwambia nakwambia. Alafu baadaye anasema si nilikwambia hizi habari sizitaki. Sasa nimeonjeshwa kuwa na mtoto alafu anachukuliwa. Katika jaribu zito ni pale ambapo Bwana anakupa kitu alafu anakichukua. Hebu tumwangalie Ibrahim kwa dakika chache. Kwanza kabisa kabla kumwangalia Ibrahim, andika fungu ili kusaidie. Ili fungu liandike litakusaidia. Wakorinto wa pili sura ya kwanza fungu la 20. Andika hili. Wakorinto wa pili sura ya kwanza fungu la 20. Anasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Hey, watoto wa Mungu, hebu hapa mnisikilize vizuri hii ikusaidie. Chochote alichokiahidi Mungu katika Biblia ni ndio. Haleluya. Mnakumbuka ile siku ya kwanza wakati ninaanza hapa nikawaambia hivi, mojawapo ya ahadi ya Mungu katika Biblia ni kufanikiwa katika mambo mangapi? Kwa hiyo ukiona kuna mahali hakuna mafanikio, tatizo sio Mungu, tatizo ni nani? Sisi wenyewe. Na Paulo naye anakuja anasema hivi, ahadi yoyote katika Biblia ambayo umeiona, ambayo imetajwa katika yeye Mungu, katika Kristo Yesu, ukiona ahadi yoyote ni ndio. Yaani kwa lugha nyingine ni ya kwako. Haleluya. Na usipoanza kuifurahia sasa unavyoisikia, huwezi kuiona kwenye maisha yako. Chukua ahadi yoyote kwenye Biblia utakayoiona, yoyote, anasema ni ndio na ni ya kwako na ni amini. Ila tu iko hivi, kuna ahadi zenye masharti na kuna ahadi zisizo na masharti. Ndio maana mtandao wa simu wa Vodacom wanamsemo wao kila siku anasema vigezo na masharti kufanya nini? Kuzingatiwa. Kwa kuna ahadi ambazo hazina masharti, ila kuna ahadi ambazo lazima utii masharti yake. Sasa sipo katika kuongelea ahadi zenye masharti na ambazo hazina masharti, lakini ninachotaka kusema ni kwamba ahadi yoyote unayoiona katika Biblia ni ya kwako, ichukue, ni ya kwako, nenda nayo kwa imani, ni ya kwako. Shida ni kwamba kuna mahali tunakuwa na mashaka. Sikiliza vizuri hiki kitu ambacho kimetajwa kwenye hili fungu vizuri sana. Anasema hivi, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Kuna sentensi inayofuata pale, nataka uimalizie wewe kuisoma. Baada ya hayo kuna sentensi inafuata pale, hebu isome. Au mlikuwa mjafungua hilo fungu? Haya, lifungue, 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 lifungue hilo fungu. Narudia sasa. Nyie mtasoma ile ya mwisho ile Wakorinto wa kwanza 2 fungu la sura ya kwanza fungu la 20. Wakorinto wa pili, sorry. Wakorinto wa pili 1:20. Wakorinto wa pili 1:20 anasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Alafu malizia inayofuata. Hiyo. Mungu apate kutukuzwa kwa. Tunapokosea ni wapi sasa watoto wa Mungu mnisikilize hapa. Unapodai ahadi yoyote kwenye Biblia, iwe ni baraka ya kiuchumi, iwe ni kwamba unahitaji uweze kupata mtoto, tumbo lako limefungwa kwa muda mrefu, iwe ni unaangalia labda ni ili uweze kuvuka interview fulani, ili uweze kupata ajira, mashamba yako yaweze kufanikiwa, uweze kuvuna mazao mengi. Unapoomba hiyo ahadi, unapodai hiyo ahadi, ni ili nini? Ili Mungu afanye nini?
Lakini tuongeeni ukweli, tuache unafiki, tuwe wa kweli. Tuko mbele za Mungu, kuna malaika wako hapa, wanatusikiliza vizuri kabisa, wanachukua rekodi ya kila kitu. Mara nyingi tunapoomba maombi ya baraka kwenye maisha yetu, target yetu ni ili Mungu atukuzwe. Ongea tu kweli. Asili wapo ambao huenda wachache ni hivyo, lakini wengi sio. Mungu nibariki ili wanikome. Sio hiyo. Mungu naomba unibariki nipate kazi ili niweze kulipia watoto wangu ada. Si ndio hivyo eh? Yaani kuna vitu viko vidogo vidogo hapo. Ili. Ukichunguza maombi yetu mengi yamejazwa ubinafsi. Anataja vizuri Mtume Yakobo anasema mnaomba hampati kwa kuwa mnaomba namna gani? Vibaya. Tena anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. Wakati huko anakuambia hizo ahadi ni ndio. Hili fungu limetumika sana, watu wanasema ahadi zote katika Biblia, ahadi zote katika yeye ni ndio na niamini. Na mimi nakubali ni ndio na niamini. Lakini kuna sentensi moja mnaiacha, ili Mungu atukuzwe. Wapendwa, kinachotuponza ambacho kimesababisha walio wengi tusifikie katika mafanikio Mungu aliyokusudia ni kwamba midomo yetu imejaa sifa binafsi badala ya sifa kwake. Mungu nipe hapa nijenge ligorofa limoli likubwa, watu waweke biashara zao hapa, yani ili watoto wangu wasipate shida. Unaona hiyo sentence eh? Ili watoto wasipate nini? Shida. Ili nisihangaike, ili baba nisiteseke kutafuta hela ya chakula baba. Mtu anaomba mpaka analia. Mwingine iko hivi, kuna vingine umeomba lakini kigezo chako ni kwamba nimesemwa sana baba, naomba sasa ujitokeze unitetee. Kwa hiyo issue ni kwamba umesemwa sana. Usingesemwa sana. Ndio maana jana tukasema acha Mungu akutengeneze katika hiyo shule yake ili uweze kufaa. Haleluya. Acha utengenezwe, usiwe na haraka, kubali Mungu akutengeneze. Yeye ana akili kuliko sisi. Yeye anajua. Wewe unavyoniona mimi sivyo Mungu anavyoniona. Mungu ananijua mimi kuliko wewe. Kwa kuna saa Mungu ananitazama anasema, Mmbaga, nahitaji nikufikishe hatua nyingine, lakini kuna kitu hakijakaa sawa kwako. Nataka nikuingize kwenye shule kwanza ili ukifaa ndipo nikukabidhi ninachohitaji nikukabidhi. Haleluya. Mungu hatamkabidhi mtu amana kabla hajamtengeneza afai kuipokea. Abrahamu anaandaliwa kuwa baba wa mataifa yote. Kwa hiyo chochote anachokifanya katika maisha yake ni kwa ajili ya kuwa baba wa mataifa. Mungu anamwangalia Abrahamu, anasema Abrahamu, ukichemsha umeathiri taifa na mataifa mengi, maana nimekuandaa, lazima nikutengeneze kwanza. Nenda kaangalie kwa nini Ibrahimu alikuwa tajiri. Imetajwa vizuri kwenye Biblia. Hata kama unataka utajiri ili iwe nini? Unataka utajiri ili nini? Biblia inasema nitambariki Ibrahimu, nitambariki na kumuongeza, nitampa kila kitu, kwa kuwa yeye atawafundisha watoto wake kunicha mimi. Haleluya. Atawafundisha watoto wake. Ndipo mwandishi wa kitabu cha Mwanzo anasema naye Ibrahimu alikuwa tajiri sana. Biblia ikisema tajiri sana ni sana. Ni kudadavulie kidogo leo tajiri wa jamaa. Na wewe ukitaka utajiri ujiulize ni ili nini? Hivi una habari kuna watu wakipata hela wanatemea mate wenzao? Hasa Mungu kuna saa anakutazama, unamuomba sana akubariki, alafu anakutazama anakuambia, mwanangu, umeniomba baskeli, umeniomba pikipiki, ila nimekutazama nilipokuletea tu viatu vipya watu walikoma. Je, nikikupa baskeli ya kuchaji, si ndio utasubiri wakati ibada watu wanaanza kuimba ile sifu Mungu wa neema, ndipo unaingia na baskeli yako ya kuchaji ya sola, ili watu wote wajue kwamba unayo. Maana ulipoletewa viatu ulitafuta siti ya mbele, sio ili uwahi. Na ulipoona watu hawaoni, saa ya ushuhuda ulinyoosha mikono. Kuna maushuhuda mengine yanatolewa sio kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ni kwa ajili ya kujitukuza sisi binafsi. Lazima Mungu akutengeneze. Ibrahimu ukisikia alikuwa tajiri sana, alikuwa tajiri sana. Namba moja, Watu ambao walikuwa wamewaajiri kufanya kazi, yani wale mahouse boy. Wewe huenda una house boy kamoja, lakini unatishia jamii. Yeye yale wale mahouse boy ambao wako kwa Ibrahimu wanaruhusiwa kuoa. Umenielewa? Yaani yule mzee anakuruhusu kuoa, alafu akulishe wewe na mke wako na watoto. Mnakaa kwake. Ikitokea purukushani, wale watu wa nyumbani kwake, yani wale wanaokamua maziwa, wakata majani, wale wakata manyoya ya kondoo, maana wakati ilikuwa ni dili, wanauza sufu. Wale ambao wanaenda kuvuna vuna ngano ngano huko, wanaokamua mafuta ya mizeituni, yani hilo kundi lote hilo ni jeshi linaloweza kwenda kupiga nchi. Ndio utajiri wa jamaa huyo. Hujanielewa. Ibrahimu akihama kutoka eneo moja hadi nyingine, barabara zinafungwa. Yaani kesho yake inabidi mfalme wa hilo eneo apewe taarifa, apige tarumbete. Jamani, kesho msikatize hapa, maana Ibrahimu anapita. Anaenda na mifugo yake na watu wake. Wewe unanitazama wewe. Si mnajua huku Bongo tunahamaga usiku. Hakuna watu wanaohama mchana. Na hisi Waisraeli nao walikuwa hivyo hivyo. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, hama mchana. Mchana kabisa. Tunahama usiku maana tunaficha mengi. Tuna vipande vya magodoro na vimekatika. Na kuna vile mnavifahamu hata nyie, tumevikausha vya kutosha mpaka vina mduara pale katikati. Si unaelewa? Sasa wanasema hapa dawa inabidi ni hame namna gani? Usiku watu wasione. Ibrahimu alikuwa anahama mchana kweupe, ana kila kitu. Siku moja tu akaambiwa ndugu yako Lutu ametekwa nyara. Akauliza, nani amemteka nyara? Asema kuna wafalme kadhaa. Akawaambia vijana wake, wangapi wako tayari twende kupiga vita? Wakaenda wakapiga vita, wakawaangusha wafalme. Lakini yule bwana alikuwa mnyenyekevu. Nataka nikuonyeshe mfano wake. Mna habari Ibrahim, kati ya tabia zake alizokuwa nazo, alikuwa mkarimu, yule ambaye akikosa watu wa kuwakarimu anakwenda kuwatafuta. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza hapa, kama mmesoma lesoni ya nadhani ni ya wiki iliyopita, wale ambao mmesoma mtanisaidia kukumbuka vizuri. Mnakumbuka story ya Ayubu? Mnakumbuka ilitajwa pale, moja ya sifa ya Ayubu ilikuwa kwamba yeye alikuwa anakwenda kutafuta wenye shida, sio kwamba anasubiri wenye shida waje. Yeye anafaa kwenda kwenye mahema, anaulizia, anagonga, jamani, kuna mtu ana shida ya chakula hapa, nimsaidie. Ibrahimu naye ilikuwa akimaliza siku nzima hajapata mtu wa kumpa chakula nyumbani kwake, anatoka nje anaanza kutafuta. Hadi siku moja kwenye kutafuta kwake akakutana na Bwana. Haleluya. Amefika umri wa uzee, hana mtoto, na Mungu anamwambia majira kama haya utapata mtoto. Maana ile ahadi ambayo aliahidiwa aliamini ya kwamba ni kweli. Andika fungu hili, Malaki 3:10. Malaki 3:10. Mnakumbuka hili fungu tumelipenda na kulitumia sana, japo leo nataka unisikilize ili tuweze kulidadavua vizuri, maana wengi wamelitumia kutishia watu. Anasema, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Malaki 3:10. Hili ni fungu la leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Alafu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, nanyi muone sitafungulia madirisha mbinguni. Ukisoma tafsiri ya nadhani ni NIV na Good News wameweka vizuri neno madirisha ya mbinguni sio madirisha ya mbinguni. Kiswahili hapo kimepunguza ukali wa maneno. Lugha ya asili ina maana hivi: nitafungulia mafuriko ya mageti ya mbinguni, flood gates. Yaani ni mafuriko ya baraka, alafu sio madirisha, mageti. Yaani unashushiwa baraka mpaka sehemu ya kuweka unakosa. Ndio anachosema Mungu hicho, kwamba nitakushushia baraka mpaka unakosa sehemu ya kuweka. Wanasaikolojia wana kazi moja wapo ni hii, ni kuwashauri watu ambao wamepata pesa nyingi sana wasije wakachanganyikiwa. Hujanielewa? Ikatokea sasa hivi ushushiwe bilioni 2. Yaani hapa tu uambiwe bwana kuna bingo imekushukia. Yaani kwenye simu yako hapo pap message inaingia. Ile ukisoma unakuta Vodacom. Sio zile namba za wale Matapeli. Ya ukweli. Alafu baada hapo unapigiwa simu unaambiwa umeshinda bilioni 2. Yaani ile ukuta cheki imeandikwa jina lako, alafu ni bilioni 2 ukapewa hivi. Unaweza tu kusema tu ah, kwa sababu hujawahi kufanya nini? Kuzishika. Na nafikiri Dr. Heri Mhando alisimulia kisa cha bwana mmoja ambaye alishinda bingo. Pesa nyingi, ilibidi makansela watafutwe. Na wanaanza kuongea naye kidogo kidogo. Mimi siwezi kusimulia kama Dr. Mhando anavyosimulia, utapenda. Anasema yule kansela alianzia mbali akamwambia, ukipata dola 100,000 utajisikiaje? Jamaa akasema vizuri sana. Ukipata 150,000, akasema vizuri kabisa, na mambo yangu nitaweka vizuri. Ukipata dola 300,000, ile anasema hizo ni nyingi, lakini kwa kweli nitazipangilia vizuri. Akamalizia, je, ukipata dola milioni 7? Akasema milioni 7 haiwezi kutokea. Kansela akajua amefanikiwa. Akamwambia, nimekuja kukupa taarifa ya kwamba wewe ni mshindi wa dola milioni 7 na cheki yako hii hapa. Wanasema wale jamaa wakasema ah.